Mstari wa 29, kwa kuwa walichukia maarifa.
Kwa kuwa walichukia nini?
Maarifa.
Watu wangu wanaangamia kwa sababu gani?
Wanakosa maarifa.
Kuna Wakristo maarifa hawataki. Hawataki. Hawataki kujua zaidi. Umelizika. Wewe unachojua alikuja, akazaliwa, akafa, akafufuka siku ya tatu.
All know he came, he born and died.
Umelizika na hapo.
And he's in the third day. You're comfortable with that.
Nani kakwambia? Hutamuona kiwango fulani cha Mungu.
You won't see a certain level of God.
Lazima ujue zaidi.
You must know more.
Uende deep.
You must
Penda maarifa juu ya Mungu. Wewe unapita watu wanaingia mwaka mpya.
yeah.
Mpaka tutaingia 2025.
Yes.
Tutaingia 2025.
We're going to the year 2025.
Lakini mtu bado hajabadilika, hata hajakuwa kwenye maisha yake ya kuomba, hajakuwa kwenye uelewa wake wa Biblia.
But the person has even prayers.
Uko vile vile.
I stand on the Bible.
Na kwako unaona kawaida. Wewe umtafuti Mungu.
You must be able to say, I used to swear last year.
Lazima uweze kusema hivi, nilikuwaga naomba vile mwaka jana, mwaka huu kuna kitu kimeongezeka.
This year there's something has increased.
Nilikuwa nasoma neno unaelewaga vile.
I was reading the word of God outside.
Mwaka huu nauelewa huu.
This way, I understand this way.
Ukiona ukijiangalia unaona flat graph yako.
If you see, you see your graph is flat.
Mbona kama hamna tofauti? Hautafuti Mungu.
You're not seeking God.
Ndio leo nimekuja kuamsha hapa, changamka.
That's not working out.
Nguvu za Mungu utakuwa unazisikia.
You're hearing about it.
Utasikia tu huyu anaona hivi.
You see this other knowledge.
Maarifa, mwambie mwenzako maarifa. Unajua nini?
Knowledge.
Ukichukua wachawi wawili, mmoja mchawi wa wapi? Dar es Salaam, mwingine wa Shinyanga.
One another vision
Ukawapanga hapa washindanishi. Utampata wa kwanza, watatofautiana nini?
each other. You get the
Ukija kuangalia, ukawapa labda mfano ukasema logeni yule mtu, utaona tofauti.
bewitch that difference.
Kuna mmoja anajua kimoja, anajua tu nikifanya hivi labda nikibinua kiuno hivi.
Just maybe just do this, if I do this.
Ndio hicho anachojua.
That's house.
Ikidunda hana mbinu nyingine. Mwingine ana tekniki nyingi.
He has no other one. Another one has needs.
Akimaliza kufanya hivi, anaenda kuimba kaburini, anaabudu miungu yake.
He's doing this. It's going.
Akimaliza anachukua ya Ibiza.
It's going to sing together. It's going to take it and will be safe.
Wewe utapona wewe? Yaani utoki hapo.
Will be safe.
Ukimaliza ya Ibiza anatafuta kitu chako.
And it's going to ear. It's going to something of yours.
Anakutafuta ulipokanyaga, anachukua nyayo.
And go see where he's taking your footstep.
Ana maarifa, lakini wewe unachojua hichi.
You can go to this point.
Kwa jina la Yesu Bwana nisaidie, basi umeishiwa hapo.
In the name of Jesus, help me. That's that.
Haujawahi kujiuliza, wakati naomba hivi hivi kwa jina la Yesu, kuna nini ambacho natakiwa nifanye?
You never ask yourself, Lord, in the name of Jesus. What is someone's just name, knowledge.
Kuna mtu anashangaa, si ni jina tu. Ndio ujue unakataa maarifa. Nini toka huko unasema tu nimepata tu jina natosheka hivi hivi.
So just get the name is enough.
No.
No.
Sikiliza, kuna waliotumia jina la Yesu, pepo alikutoka.
Jesus that's out.
Yesu akaja likatoka.
Jesus out.
Akawaambiaje?
Yes.
Kwenye hili jina ilibidi muongeze kufunga na kuomba ili tatizo litoke.
For this name, yes, this problem to leave.
Kwa kuna matatizo yanahitaji ziada ya unachokijua.
The problem is needed. No.
Ila mablaza alikuwa hajui, yametoka kula tambi sijui.
No. The problem is
Kwa jina la Yesu ili pepo toka.
in the name of Jesus, demon come out.
Tumepewa jina kuliko jina yote.
The name above all names, they say.
Wewe, mtu ache hapo. Ndio wewe unaenda kwenye shida yako. Kwa jina la Yesu.
That's what going to your problem. In the name of Jesus, to not see you down.
Kesho ni kuona umeisha. Ukiamka asubuhi linaniga mara mbili.
When you wake up in the morning, pray.
Tafuta ziada. Ndio maana siku hizi huduma za kinabii muhimu, watumishi wa Mungu.
Wait more. That's why prophetic are important.
Usiseme sitaki mimi manabii.
Those who don't want it.
Kuna vitu vya ziada tunawapa Wakristo.
There are things extra we give.
Kwanza kabisa unamwangalia mtu unasema hii umeomba.
That's why you say, look a person, you have prayed for.
Lakini unavyoomba, maombi haya kafanyie kwako kwenye shida.
But how you're praying, this prayer, go do in your place, in your problem.
Umetokea wapi? Yaani umetokea Mwanza, nenda Mwanza.
Where you come from? I come from Mwanza, go to Mwanza.
Kama siku zote uko unaomba ardhi kule, itakiwa kaombe kule.
For all the things you're praying, you have
Jina la Yesu lile lile. Wako wengi wamefunguliwa hivi.
there may be certain thing.
Sikiliza, nenda kwa yule dada.
Listen.
Nenda kamwambie ukweli, kuna hicho ulificha.
Go tell them the truth. This your problem.
Kamwambie ukweli, ukimwambia ukweli maombi yako yatatoboa.
Go tell them the truth. Tell the truth.
Mtu anaomba kila siku kazi hapati.
Someone's
Kumbe alipiga mimba dada hapo afu akakataa mimba. Dada kule kila siku akiwa anamwangalia mtoto anasema wewe mwanaume, Mungu anakuona.
yeah, you feel pregnancy. And he's looking at the child. You man.
Wewe utapata kazi wewe.
God sees you.
Alafu unasema nimepewa jina kuliko majina yote.
And you say, give the name above all.
Utaomba mpaka basi.
You now listen.
Ila ukija hapa ndo unaambiwa sikiliza. Nenda pale unasikia Iringa pale Ipogolo kuna kitu ulifanyaga.
Go there. There's a there. There's there.
Karekebishe.
Go correct it.
Unaenda pale unashangaa click, kitu kimeclick.
And you go there.
Sema namshukuru Mungu kwa ajili ya karama ya kinabii.